Naitwa Pili Mipawa. Niko hapa kumtolea Mungu wangu shukrani. Anatuvusha mambo mengi. Ametubariki, tumepata watoto watatu. Abeli, Dorcas na Agilei. Nashukuru sana Mungu wangu. Amen.
Mimi nifikiri mgeni mwingine, kumbe mke wako. Hawa ndio walikuwa naumwaga kila siku hawa. Sasa hivi wameshapona kabisa kabisa.
Wako fiti.
Mama, karibu mjini. Umetoka vijijini umekuja Kahama. Hapa ndio penyewe. Yaani mama, utapendeza. Hii. Yaani umetoka vijijini huko Igunga kuja Kahama, yaani utabadilika hatari.
Angalia hapa, weka hapa.
Sasa umnunulie na koko.
Wacha hapa.
We nani nikuamini? Mnunulie koko kwa Jumapili.
Haina shida.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Gerard Nkwamino. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Niliokoka hapa miaka 9 iliyopita. Mambo yalikuwa mengi kwenye ndoa niliyokuwa nayo ya mara ya kwanza. Namshukuru Mungu ndiye aliyenitetea akanipa familia nyingine. Na kipindi hiko naokoka niliondoka peke yangu. Sasa nimerudi nikiwa na familia. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kitu kingine, namshukuru Mungu ametubariki kwa namna ya kipekee. Ni vema na haki tumshukuru kwa matendo yake makuu. Wewe tumshukuru kwa matendo yake makuu, maana ametupigania, ametuvusha katika mambo mengi. Siku ya jana tumesafiri salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda mwingine. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi huu wa 7. Tulikuwa kwenye kikao cha usuluhishi. Wazazi wetu upande wa baba yangu walikuwa wanagombea mali. Namshukuru Mungu siku hiyo alitufanikisha zoezi lile lilienda. Tulifika pale tukaanza kikao, nikaona amani haipo.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Asante baba. Nikaona amani haipo. Ndimi zinawaka moto. Huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Mpaka mwenyekiti wa kile kikao nikamsemesha. Nikamwambia mwenyekiti, huu mgogoro kweli tutaumaliza? Akasema tutaumaliza tu. Haya. Baadaye mimi nikatoka, mimi ni mtu wa ibada sana. Nikatoka nikafanya ibada. Niliporudi, wakati nafanya ibada nikamwambia Mungu, Mungu simama utende haki. Watu wako hawa sisi tumezaliwa hatujui ni wapi tuanzie, ni wapi tumalizie. Ninaomba ukasimame ukatende haki. Yale yote utakayotenda, mimi binafsi kwa niaba ya familia yetu tutaridhika. Basi nikarudi. Niliporudi maelewano hamna. Baadaye nikamwambia mwenyekiti, mwenyekiti, naomba tutoke na baba yangu, tukaenda pembeni tukaongea. Baadaye basi tukaendelea. Tulipokuwa tunaendelea kile kikao, wakawa wameazimia maazimio kwamba wagawanywe wale ndugu zake na baba, yeye ndio awape, maana yeye ndio amewalea wadogo mpaka sasa hivi ni watu wazima, wana familia zao. Kwa hiyo sasa kwa kweli mimi binafsi niliridhika, lakini babangu hakuridhika. Nikamwambia babangu, Samueli, wana wa Israeli walimkataa wakasema tunataka mfalme Atakayetuamua mambo yetu, maana wewe ni mzee. Kwa hiyo sasa kama wamekukataa, na kusihi kama mimi mtoto wako, ebu kubali haya mambo yapite, yaishe, ili uwe na upumuzike. Basi babangu nikawa nimemshauri hivyo, akanielewa, na hapo ndipo makubaliano yakawa yamefanyika. Basi angalia wewe. Basi makubaliano yakawa yamefanyika na maelewano yakapatikana, watu wakashangilia, wakapeana mikono kupitia jina la Yesu Kristo. Ninashukuru sana, Mungu wangu ametenda mambo makuu. Na shukrani zangu za dhati natoa kwa Baba Askofu kwa ushauri, mafunzo, vitu mbalimbali anavyotufanikisha. Nashukuru sana. Asante.
Amina. Huyo ndio Abeli. Eh? Huyo ndio Agre. Kaja mjini sasa, kachangamka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kanisa. Kwa majina naitwa Shubira Patrick, mtendakazi wa mahali hapa. Amen. Nimekuja mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ameyatenda kuanzia Jumapili iliyoisha mpaka hivi sasa unavyoniona. Amen. Jumapili iliyoisha kuna changamoto ilitokea mapema nyumbani kwetu, wakati huo mimi nikiwa umu ibadani. Changamoto hili iliyotokea, waliogopa kuniambia kisa mimi niko ibadani, walijua kwamba wataniharibia ibada. Changamoto hiyo ni hii: kuna ugomvi ulikuwepo miaka mingi kati ya kakaangu na mke wangu, na mke wake. Walikuwa wana changamoto ya kifamilia, wakigombana kila mara kila mara, lakini mwanamke wake akafikia hatua akaamua atengeneze maneno mengine aende kumchonganisha kwa babangu mzazi. Alipoenda kumchonganisha kwa babangu mzazi, babangu mzazi kwa sababu yeye anakaribia miaka 70, lakini ukimwangalia bado msuli wa nguvu anao. Akamfuata kakaangu, akamtukana, akataka mpaka ampitisha hadi vibao. Kakaangu akamkimbia. Alipomkimbia ndo tayari na adui akaingilia hapo hapo. Akaamua aende achukue pombe hanywe. Alipomaliza kunywa pombe akaenda kununua dawa akaiweka sehemu kwanza, akaituliza ili pombe zifanyeje, zikolee. Zikishakorea ndo aende kuchukua hanywe. Sasa nilipotoka ibadani nikapigiwa simu, wakajua muda wangu wa kutoka ibadani ni saa 7 saa 8. Wakanipigia simu, tunakuomba umuombee kaka yako sana, hali alionayo ni mbaya, anajitamkia kujiua. Anajitamkia kujiua na ameshatangaza kwa watu wote, duka lake aliyokuwa nalo, duka la vinywaji na vitu vingine. Siku hiyo watu aliwafanyia sherehe, aliwagawia wakanywa, wakalewa, wakanywa, wakafanya wanavyojua, duka lote akalimaliza. Halafu alipomaliza ndio akawaambia akasema, mimi ni siku yangu ya kutoweka duniani, nimeona niwafanyie sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliponipigia simu, mimi nikasema mumechelewa. Hata humo humo ibadani mimi mungeniambia, hiyo ni roho ya mauti tayari imeshamshika. Inabidi Mungeniambia mapema ingeweza kuzuiwa, asingefanikisha kufanya anachotaka kufanya. Wakati huo nazungumza nao kwenye simu ili nimuombee, kumbe ameshaifuata ile dawa yake, ameshakunywa kidogo. Kwa hiyo ilikuwa bado haijafanya kazi mle ndani. Nilipompigia simu yeye nikazungumza naye, nikamuuliza shida ni nini. Akaniambia, mdogo wangu, sitaki kuongea na wewe, unaweza ukanizuia kile ninachotaka kufanya. Nikamwambia unataka kufanya nini? Nataka nijiue. Nikamwambia haitawezekana, hakuna kujiua. Nikaanza kumuombea. Nilipoanza kumuombea akakata simu na nikawa napiga simu hapatikani. Kumbe wakati huo alishika pikipiki yake akawa anakimbia, anataka muangushe, inashindikana. Pikipiki haianguki, anapiga kwenye mashimo haianguki. Baada ya hapo akateremka nayo sehemu za mito, akaiweka pembeni, akamalizia ile dawa, akafika kwenye nusu dawa ya kukausha magugu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaijua dawa ya kukausha magugu? Yeye alijifananisha na magugu. Sasa akaamua anywe nusu nzima, aweke ndani ili mukaushe kabisa. Baada ya hapo kuna watu walikuwa wanapita, wale wachunga ng'ombe kwa ajili ya kunywesha ng'ombe zao. Walipomkuta yuko pale mpaka ile dawa inatokea puani, wakaamua mpigie baba haraka, wakasema fulani aliyokuwa anajiahidi kujiua, njoo muone hali yake ni mbaya, amesha kunywa sini sumu sini nini, inatokea puani. Wao wakiwa wanasema hivyo. Ndio baba akawai haraka na dada zangu na ndugu zangu wakawai, wakamkuta na hali mbaya, wakamchukua wakampeleka hospitali, wakampa zile dawa za kumrudisha vile vitu. Akawa amerudisha vile vitu, lakini ile dawa ikawa imeshahasiri huku ndani, imeshachoma mpaka mapafu. Walipomweka kwenye kipimo wakakuta huku ndani imeshahasiri. Mimi nikaendelea kumuombea, akapata nafuu ya kuweza kuzungumza. Nikaanza kumuombea. Nilipokuwa namuombea akasema anakuwa anasikia vitu vinatembea mpaka kwenye miguu kwa spidi, vinapanda juu kwa spidi, vinashuka kwa spidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye akaamua muite dada yangu amwambie, akasema hivi, mimi aliyeniua ni mama, aliyeniua ni mke wangu na babangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuahidi vitu vyangu vyote, pesa zangu zilipo ni sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Akamuelekeza, akamwambia muda wowote mjiandae, mimi nikienda vitu vyangu viko hapo na mtavikuta viko salama. Na mimi ilipofika siku hiyo, kwamba ilipofika asubuhi yake juzi, nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba kaka yako amefariki. Hapo nilikuwa nimeshamjulisha askofu, nimemwambia kwamba kakangu yuko hali hii na hii, akasema Mungu akusaidie. Alipofariki pia askofu nilimjulisha, akaniambia imeshatokea, hamna namna. Na kweli ilikuwa hamna namna, wangetujulisha mapema. Kanisa hili na Mungu wa mahali hapa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kuzuia lile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nahitaji wanawake mjifunze matatizo yaliyoko ndani ya ndoa, msiwe na haraka ya kuyapeleka nje. Ukigombana na mme wako, jaribu muyamalizie ndani kwa ndani, asiende nje ya ndoa, na likishaenda kule ndio madhara yanayokuja kama haya. Ukigombana na mme wako, yamalize huko, usiende kumchonganisha kwa baba mkwe au kwa mama mkwe au kwa wajomba au kwa mashangazi. Wao hawawezi kuwa na maamuzi kama ya kwako na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi, mnabidi mnapopata tatizo kama hilo, msiingie kwenda kumwambia mtu mwingine, anakuwa na maamuzi tofauti na ya kwenu. Mimi nilipofika pale msibani, mtu wa Mungu, nilikuta mamangu ana hali mbaya, dadangu ana hali mbaya, babangu pia huyo naye ana hali mbaya.
Manake ile roho ya mauti ilikuwa imeanza kutengeneza jambo lingine, waanze tena wavune na mwingine hata kabla msiba hujafanyeje, haujaisha. Mimi nilipofika pale nilisema hivi, katika familia hii Mungu ulinichagua mimi peke yangu, hakuna mwingine ambaye alipata neema hii kwenye familia hii. Mimi ndio uliyenichagua. Sasa mkuu wa uweza wa anga na majeshi yote na mapepo yote na yakamata na kuyafunga kwa minyororo ya moto. Roho za huzuni zinyamaze kimya, hakuna kuendelea huzuni tena mahali hapa. Nikamfuata mamangu nikamwekea mkono, nikamfuata babangu nikamwekea mkono, nikamfuata dadangu nikamwekea mkono, halafu nikawaambia hivi, kakaangu amefariki, mna kaka wengine, mimi nipo, kakaangu unayemfuata yupo. Kwa hiyo kuna kaka wengine, kwa hiyo msiogope. Mama, kakaangu amefariki, una watoto wengine ambao ni mimi, unaye mwingine anayemfuata mimi, kuna wengine wanaonifuata mimi. Kwa hiyo chochote ambacho utakitaka piga simu, tutafanya. Usimwangalie huyu kwa sababu alikuwa anafanya kwa zamu yake, na sisi imebaki zamu yetu, tutafanya. Mama, usiogope, uwe jasiri. Hapo hapo akasema, kwa kweli ni kweli mwanangu, nimekuelewa. Nikamfuata na baba nikamwambia hivyo hivyo, nikamfuata na dadangu nikamwambia hivyo hivyo. Wote wakakaa kwenye hali nzuri. Mwishoni mwa msiba, kakaangu unayemfuata sasa mgongoni, ambaye alikuwa anamfuata aliyeondoka, ndio akawa amekuja. Maana jeshini huko ukifiwa na ndugu yako ambaye ni kaka yako au mdogo wako, ni kazi kupata kibali cha kwenda wapi? Msibani. Alichelewa kwa sababu kibali kilichelewa kufanyeje? Kutoka. Alipofika yeye lilikuwa ni neno hili, wewe mwanamke, kufumba na kufumbua nisikuone hapa. Tofauti na hapo, mimi nitavuruga watu wote mahali hapa. Kakangu anafanyeje? Ndugu zangu, nilikuwa nawaomba wakina mama, wakina baba tu, kama mnaishi na mke au unaishi na mme, mshikane kama pete na kidole, mshikane kama mkanda na suruali, halafu mjenge mahusiano vizuri na ndugu wa mwanaume na ndugu wa mwanamke, mjenge mahusiano. Na maneno yenu msiyapeleke kwao, yamalizeni nyinyi kwa nyinyi. Mnapoyapeleka kwao ndicho kinachokuja kutokea. Anakuja hambana uwezo wa kufanya lile, anakufukuza kwamba wewe ndio uliyesababisha. Mungu awabariki. Mtu wa Mungu nakushukuru, Mungu akubariki. Na pia niwashukuru na watu wa kanisa.
Amina.
Kuna watu wa kanisa wengine waliposikia tatizo hilo walinishika mkono. Mwingine mama mmoja hapa aliniuliza nauli ya kutoka hapa mpaka kule ni shingapi? Nikamwambia sasa hivi inafika 40,000. Kwa kweli namshukuru Mungu, aligusa na yeye mfukoni akanitumia nauli ya kwenda tu yote. Halafu pia na wengine walinishika mkono kwa zamu yao. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kanisa hili, baba una watoto.
Amina.
Baba una watoto. Tunaweza tukawaona hivi kwamba wanaishi kwa maisha haya kwamba hawana moyo, wana moyo kabisa mkubwa wa kuweza kufanya kitu.
Amina.
Walinishika mkono baba.
Amina.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.